Tena katika programu yetu ya Nasaha kwa Vijana. Kama mnavyofahamu, hii ni programu ya kutuelimisha katika vitu ambavyo moja au mbili pale mtaani zinatupeleka katika njia ambayo hatuelewi, na tukiwa na Sheikh hapa anapata kutueleza yale maswali tunauliza, anatujibia yani kulingana na vile inavyotakikana kufanya, maana sisi tuna ufahamu wetu wengine vile vijana ustadhi pale mtaani, na mashekha pia wana mafahamu mwingine, na Quran pia ina ufahamu ambao unahitaji.
Kwa hivyo leo umeniweka kategori ya mashekhe.
Ah, kidogo umepanda panda ustadhi, sio na wasiwasi.
La ilaha illallah. Naam.
Mashallah ustadhi, katika topic ya leo tutaka tuzungumzie topic ambayo ni ya wazi kabisa, topic ambayo ni ya yani ndio iko ndio trend ambayo tuko nayo, we will live it with it either tunataka ama hatutaki.
Naam.
Topic yenyewe ustadhi ni kuhusiana na mtandao, social media, tukizungumzia TikTok, Facebook, Instagram and all over the social media that mtu anatumia.
Naam. Kweli.
Na wakati huu ustadhi, watu wameanza kuitumia katika njia ambayo inaenda sivyo.
Naam.
Kama tukizungumzia TikTok, tukizungumzia ubinafsi, TikTok imekuja sasa, watu wameona kwamba hii TikTok tuitumie katika njia ya kutrend. Na katika njia ya kutrend wameona hakuna njia nyingine ustadhi isipokuwa kufanya yale yasiyostahiki.
Kweli. Naam.
Kama nimeona kuna challenge ya miziki hii, nikiweka hii challenge napata kutrend kwa haraka, au nimeona nikizungumzia mambo yangu ya ndani ya nyumba ndio watu watapata ile audience itakuwa kubwa, watawaambia mwanaume huyo hafai, huyo mwanamke hafai, ushaona?
Utapata attention. Kweli, subhana.
So kuna hii ambayo sasa ustadhi imekuwa saa hii ndio iko kwa sana.
Naam.
Nasaha tu ustadhi, hebu tueleze hii mtandao tunafaa tuitumie kwa njia gani, na je, tukitumia kwa njia hii tunaelekea sehemu gani?
Naam, alhamdulillah amma baad. Ni kwanza naweza sema ni ndo mtihani ambao kwamba tunaishi ndani yake zama za sasa.
Akid.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi mtizamaji pamoja na vizazi vyetu. Wallahi ni mtihani ambao kwamba sidhani kuna yeyote ambaye kwamba amesalimika kutokana na huu mtihani isipokuwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwezesha kusalimika inshallah.
Ndio.
Katika part 2 biidhnillahi taala, siwache tumpeleke mtizamaji wetu na rada amani aje inshallah.
Ndio hivyo ustadhi. Mashallah.